Ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV, karibu sana, ikiwa ni Jumapili ya kipekee kabisa, Jumapili special kwa ajili ya watu maalum pia naweza nikasema, ambao wameweza kuhudhuria ndani ya kituo cha ABUU JADAWI Islamic Dua Center, Jumapili ambayo italeta majibu mengi mengi kwenye maisha ya watu ambao siku ya leo wameamua kuchukua nafasi yao na kuja hapa kwa ajili ya kupata dua pamoja na mafuta ya kijani. Lakini pia dua sio dua tu kama ambazo tumeshazizoea, ni dua kubwa ambayo inasomwa hapa siku hii hapa ya leo, namaanisha Jumapili, ambapo kama unavyoona nyuma yangu watu wakiwa wameenda kujichukulia dawa zao pamoja na kupata utaratibu mbalimbali kuhusiana na dua ya siku ya leo. Naitwa Farida Saif, kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare utakofanya uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapokuwa tumeziweka.
Jamani, hebu sogeni nyuma kidogo, mtatuangukia.
Tuendelee kuona ni vitu gani ambavyo vinaendelea ndani ya kituo hiki cha ABUU JADAWI Islamic Dua Center.
Wote mtapata, wote mna namba, mtapata ya amani.
Wewe pia unaweza kuwa mwanafamilia wetu kwa kufika katika kituo chetu kilichopo mtaa wa Rufiji karibu na kituo cha daladala cha U-Turn. Lakini pia kwa ambao unahitaji huduma za private, pia tuko Mbugani soko jipya kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Ukifika pale kuna frame nyingi za maduka, alafu kuna duka moja ambalo lina bango kubwa juu limeandikwa ABUU JADAWI Islamic Dua Center, duka la madawa ya kisunna. Pale utapata huduma ya private, na maanisha wewe utapata nafasi ya kuonana na shekhe live na kuweza kumweleza matatizo yako, na ninakuhakikishia matatizo yako yatakuwa ni siri yako wewe pamoja na daktari wako. Tukutane Mbugani ama hapa Rufiji karibu na kituo cha daladala cha U-Turn. Tuendelee kuona vitu gani ambavyo vinaendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijasikia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semeni la ilaha illallah. Semeni tena. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama. Thumma as-salatu ba'du was-salam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbi wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukrani zangu za awali, kama ilivyo ada yangu, nimshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza binafsi kwa kuniafikisha kuifikia siku ya leo, kadhalika kukuafikisheni nyinyi kuidiriki siku ya leo. Naamini kwa dhati ya moyo, na ndivyo mnavyoamini, ya kwamba huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu, isipokuwa ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi hii ni neema kubwa. Siku zote tumekuwa tunahimizana juu ya kushukuru kwa neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi angalau tufunue vichwa vyetu tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, siku ya leo tunakuja kuhitimisha zoezi la ndoto, na tulisema wazi wazi takriban wiki tatu kwamba wapo miongoni mwenu hawaoti, lakini kwa sababu ya kulalia karatasi zilizoandikwa dhikri maalum, wengi wametupigia simu, wameota na wameandika ndoto zao na wamekuja nazo hapa. Naamini hilo limefanyika kama ambavyo nilikuwa nikisisitiza siku zote, unapolalia karatasi, chochote utakachokiota ikifika asubuhi kiandike. Kisha siku ya Jumapili ya tarehe 30 ambayo ni leo, Njoo na ndoto yako uliyoiandika. Sasa wapo watu ambao walikuwa hawaoti kabisa, miaka dahari walikuwa wamekwisha kama kuna kitu kinachoitwa ndoto, lakini kwa sababu ya kulalia karatasi na kwa siri kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameweka kwenye dhikri tuliyoiandika, Allah amewafungulia ndoto zao, wameota na tayari wamekwisha ziorodhesha kwenye karatasi ndoto zao, na tutazikusanya hapa. Lakini kuna wengine wengi tu walikuwa sawa wanaota, lakini ikifika asubuhi yeye anakumbuka kuwa aliota, lakini kile alichokiota hakumbuki kabisa, amekwisha ghafilika. Hawa wote tunawaambia wamefungwa ndoto zao. Huyu wa kwanza amefungwa asiote, na huyu wa pili amesahaulishwa, na anayemsahaulisha ni sheitani. Kumbuka au kirejee kile kisa cha Khidri alipokwenda na Nabiullahi Musa alayhi salam, na walikuwa wanakusudia Majma'ul Bahraini, sehemu ambayo kuna makutano ya bahari mbili. Walipofika pale walikuwa wamekubaliana wakumbushane, lakini sheitani akawasahaulisha, wakawa hawakukumbushana. Wamekuja kukumbushana baada ya kuwa wamepita mahala pale. Lakini kijana wake Musa akamwambia Musa, hakuna aliyenisahaulisha isipokuwa sheitani. Kwa hiyo ukijiona wewe unaota usiku, lakini imefika asubuhi unasahau kile ulichoota, hakuna aliyekusahaulisha isipokuwa sheitani. Na sheitani mwenyewe atakuwa ni sheitani jini, sheitani wa kijini. Sasa naamini wengi walikuwa wana tatizo hili, lakini kwa kule kulalia kwao karatasi takriban wiki mbili au wiki moja au siku kadhaa, Allah subhanahu wa ta'ala amewarejeshea kumbukumbu ya ndoto zao. Lakini kuna wengi wanaota na wanakumbuka ndoto zao, na huenda ndoto zao zikawa zinabashiri mambo mazuri, zinabashiri mafanikio, zinabashiri kheri, lakini kumekuwa na shida, kumekuwa na ugumu kuyafikia hayo mafanikio walioyaona kupitia ndoto. Tunasema katikati ya watu hawa kuna vitu vinavyoitwa awaridhu sihriya au awaridhu shaitania. Kuna vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani ambavyo vinazuia kuyafikia mafanikio walioyaona kupitia ndoto. Mimi naamini kwa msaada wa karatasi walizolalia ambazo zimeandikwa dhikri maalum na kwa dua kubwa itakayosomwa leo na kwa dawa, Mwenyezi Mungu anakwenda kuondosha vipingamizi hivyo, tusemeni insha Allah. Lakini kuna wengine wanaota ndoto mbaya, na mara nyingi huwa nazikusanya ndoto hizi, zinaingia katika zile ndoto al-ahlamul mufzia, ndoto zinazotisha. Kuna wengine huota wanakimbizwa na nyoka, wengine huota wanakimbizwa na binadamu ajabu ajabu, kuna wengine wanaota wanakimbizwa na wanyama. Ndoto hizi zinaingia moja kwa moja miongoni mwa zile ndoto zinazoleta fadhaa, na yeyote anayeota ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi, basi ajue kwamba ana moja miongoni mwa zile dalili za miguso ya kichawi au miguso ya kishaitani. Sasa naamini ndoto hizi zinabashiri kwamba watu hao wamefikwa na mabalaa makubwa, na kama hawajafikwa na mabalaa basi huenda yakawafika muda si mrefu. Na mara nyingi wewe mwenye ndoto kama hizi huwa tunakutaka ujikague katika afya yako, uko sawasawa? Jikague katika biashara zako, uko sawasawa? Jikague katika ndoa yako, unaishi vizuri na mumeo na mkeo? Utajikuta lazima una ikhtilafu ndani yake, lakini taarifa unakuwa umeipokea kupitia ndoto. Sasa kuna baadhi ya watu huwa wanadhani ndoto ni jambo la kupuuzwa, na ndio maana kuna wengine wengi wamepata taarifa hizi hawakuweza kuchukulia umuhimu. Ndoto zina umuhimu mkubwa kuliko unavyofikiria. Fikiria, kuna mpiganaji mmoja, yeye alikuwa anakusudia kwenda katika vita vya jihadi, na vita vilikuwa vinapiganwa kesho. Amelala leo, anaoteshwa ananyoa nywele. Wakati ananyoa nywele, kukatoka ndege kwenye kinywa chake. Yule ndege akapaa angani, na kule angani kukawa kuna ndege mwingine.
Yule ndege alopaa akaenda kuingia katika tumbo la yule ndege angani. Huyu bwana alipoamka asubuhi akaihadithia ndoto zake kwa rafiki zake, hawakuweza kumfasiria, lakini kwa sababu yeye alikuwa ni mtaalamu wa kutafsiri ndoto, faabaraha ala nafsihi, akaitafsiri yeye mwenyewe. Akasema kile kitendo cha mimi kuota na nyolewa nywele, shingo yangu hii itakatwa, na nilipoona ndege anatoka kwenye kinywa changu anapaa hewani kule angani, roho yangu itatolewa na itapandishwa mbinguni. Na kile kitendo cha yule ndege kurudi kwenye tumbo la mama yake, ni mimi nitazikwa kaburini. Na kweli kesho yake alipoingia vitani, ikawa sababu ya kukata shingo yake, roho yake ikatolewa ikapelekwa peponi na akazikwa ardhini. Mambo haya ndio ni katika yale yanayotuthibitishia kwamba ndoto si vitu vya kupuuza, ni vitu vya kuthaminiwa. Na siku zote huwa nakutoleeni kisa cha bwana mmoja anaitwa Abi Auni Darabi. Huyu ni katika salafu salihin. Aliwahi kuotewa ndoto. Huyu bwana aliyemuotea aliota kuna jogoo anawika kwenye mlango wa nyumba yake. Palipokucha asubuhi, akaenda kumwambia, "Bwana, mimi nimekuotea usiku wa leo kwenye mlango wa nyumba yako kuna jogoo anawika." Yule bwana baada ya kuelezwa ndoto hii akaenda kuishtakia kwa mfasiri wa ndoto Muhammad ibn Sirin. Huyu ni bingwa wa kutafsiri ndoto. Anayekwenda kushtakia ndoto Abi Auni Darabi anasema, shekhe, kuna bwana mmoja ameniotea jogoo anawika kwenye mlango wa nyumba yangu. Muhammad ibn Sirin akamwambia, utakufa baada ya siku 34. Huyu bwana akaanza kutubia na kufanya mambo mema na kutoa usia, akimpa kila mwenye haki haki yake, akilipa madeni, akirejesha amana za watu. Anajua kile kilichotabiriwa kitatokea. Na kweli baada ya siku 34 bwana huyo akafa ghafla. Watu wakamfuata yule aliyetafsiri ndoto, wakamuuliza, wewe umejuaje? Akasema, mimi nimetoa kwenye hesabu. Kimahesabu huyu jogoo kwa lugha ya Kiarabu anaitwa dibu. Hapa kuna herufi ya dali, kuna ye, kuna kafu. Hizi ni herufi tatu. Ukiitazama dali kimahesabu ni namba 4. Ukiitazama ye kimahesabu ni namba 10. Ukiangalia kafu kimahesabu ni namba 20. Kwa hiyo ukizijumlisha hizi zote tatu unapata 34. Na yule jogoo katika tafsiri ya ndoto ni malaika wa kifo Israeli. Sasa kile kitendo cha jogoo kuwika katika mlango wa nyumba yako, malaika Israeli atakuja kuchukua roho yako baada ya siku 34. Na kweli ikatokea. Sasa kuna baadhi ya watu hawaoti, anaridhika tu kutokuota, au mwingine anaota anasahau, anaona jambo la kawaida, au anaota ndoto zenye kutisha, anaona ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida, na ndio maana zoezi hili tumelitangaza takriban wiki 3 kwa sababu tumechukulia umuhimu wake. Lakini kuna mwingine aliota amemuua nyoka kwenye kitanda chake, na ukiangalia katika tafsiri za ndoto, kitanda kinabashiri mwanamke. Godoro, ukiota godoro huyo ni mwanamke. Kwa mfano, umeota godoro lako umelitoa ndani ya nyumba umelipeleka nje, itakuwa ni sababu ya kumfukuza mke wako. Ukiota godoro limebadilika kutoka katika hali nzuri kuja katika hali mbaya, mkeo atabadilika kitabia. Ukiota godoro limebadilika katika hali mbaya kuja katika hali nzuri, mkeo atakuwa na tabia nzuri. Lakini bwana huyo akaota amemuua nyoka kwenye godoro. Kumekucha asubuhi, anakwenda kuomba tafsiri, anaambiwa mke wako atakufa. Na kweli baada ya siku 3 mwanamke yule akafa. Na sababu za kifo itakuwa ni uadui, kwa sababu nyoka anatafsirika kuwa ni uadui. Lianna Ibilisa alayhi lana tawassalu biha ila Adama, kwa sababu Ibilisi alipotaka kwenda kumdanganya Adam alivaa sura ya nyoka, na Mwenyezi Mungu anatuambia inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shetani ni adui yenu, mfanyeni na nyinyi kuwa ni adui. Kwa sababu shetani alivaa sura ya nyoka, hivyo basi yoyote anayeota nyoka basi huyo ni adui. Anaweza akawa ni adui wa kibinadamu au anaweza akawa ni adui wa kijini. Sasa bwana huyo alivyomuua nyoka kwenye tandiko lake, ilikuwa ni kufa mkewe, lakini kwa sababu ya vipigo vya kichawi au vipigo vya mashetani. Lakini kuna bwana mmoja pia alilala akaota nyoka.
Amejiviringa kwenye shingo lake, akachukua kisu akamkata vipande vitatu. Asubuhi kumekucha, mkewe akaomba talaka, na huyu bwana ikawa ni sababu ya kumpa talaka tatu. Ni mambo ambayo yanatokea, mtu anaota lakini linakuja kutokea kweli, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Wangapi wameota vitu vinakuja kutokea kweli? Sasa ni bora uote ndoto nzuri, itokee heri, itokee faraja katika maisha yako, lakini kama utaota ndoto mbaya ukakutwa na balaa, kwa kweli ni hali ya hatari sana. Na ndio maana tumeandaa mpango huu wa kuwasaidia watu wasioota wapate kuota, wenye kuota ndoto nzuri waweze kufikia mafanikio walioyaona kupitia ndoto, wenye kuota ndoto mbaya Allah awaepushe na mabaya. Na tumezigawa karatasi takriban wiki 3, na bila shaka mtakuwa mmelalia, na nilitoa maelekezo, chochote unachokiota kiandike na uje nacho hapa. Tunachokwenda kukifanya sasa hivi hapa ni dua inayoitwa dua la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dua hii imefanyika uchunguzi, ina uwezo mkubwa biidhnillahi taala kukufungua wewe usiyeota, lakini ina uwezo mkubwa biidhnillah kurejesha kumbukumbu wewe unayeota na kusahau, lakini ina uwezo mkubwa wewe unaota ndoto nzuri, lakini kumekuwa na shida ya kuyafikia mafanikio, kuondosha vipingamizi vya kisheitani au vipingamizi vya kichawi. Dua hii ina uwezo mkubwa kuondosha mabalaa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuonyesha kupitia ndoto. Ni dua inayoitwa dua la haula wala quwwata illa billah. Ni dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitolea maelezo. Tunasoma katika hadithi aliyoipokea Ibn Sanii kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha waqa'ta fi waraqa, unapotumbukia katika shida yoyote, iwe ni shida ya maradhi, iwe ni shida ya ugumu wa maisha, vipigo vya kichawi, vipigo vya mashaitani. Mtume anasema idha waqa'ta fi waraqa, unapotumbukia katika shida, faqul bismillahir rahmanir rahim la haula wala quwwata illa billah. Sema bismillahir rahmanir rahim la haula wala quwwata illa billah. Ukiyasema maneno haya, jibu lake ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jibu lake, fa inna Allaha yasrifu biha ma shaa min albalai, Mwenyezi Mungu atakuondokea kwa kulitamka neno hilo, Allah atakuondolea mabalaa anayoyataka. Maanake hata hakukuainisha ni mabalaa gani au ni aina ngapi za mabalaa. Kumetamkwa Allah atakuondoshea mabalaa yatakayo, ina maana ni mabalaa mengi uliyoyaona kupitia ndoto na yale unayoyaona dhahiri. Kwa hiyo dua hii ina umuhimu mkubwa. Tujitahidini tutakapoingia katika zoezi la dua, kila mmoja awe makini sana. Kazi yake yeye iwe ni kuitikia dua na awe amekamatia karatasi yake, na tutakuja kuzikusanya hizo, kuzitolea maelekezo hizo karatasi, lakini pia tutakusanya ndoto. Kuna wengine mpaka hii leo hawajafungukiwa ndoto zao, tunaamini inategemea mchawi amekufunga vipi. Lakini kuna wengine mpaka leo wanaweza kuwa wanaota wanasahau, inategemea mchawi alikuroga akakufungaje, kwa sababu kuna uchawi unaoitwa sihrul uqad wa sihrun nafithi, uchawi wa mafundo na uchawi wa kupuliza. Ni mtu anakuroga kwanza tatizo, kisha anafunga, anapuliza na kutemea lile fundo. Sasa kuna baadhi ya watu wamerogwa mafundo 100. Sasa kufungua kwake ndio maana tumeweka hitimisho la dua. Yaani leo tunafanya dua kubwa. Wewe ambaye umefungwa mafundo mengi, bado huoti, bado hukumbuki ndoto, siku ya leo iwe ni msaada biidhnillahi taala. Tusemeni inshallah. Lakini kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya, tuliandaa mafuta ya kijani na tumeyatoa kwa sadaka ndogo sana, ukilinganisha kwamba mafuta haya ni aghla thamani, thamani yake ni ya juu, thamani yake ni ghali, lakini leo tunaamua kukusaidia wewe kwa sadaka ndogo, kama ambavyo tutagawa maji hapa, mau zaharani, mau mubaraka, bure bila gharama yoyote, kwa ajili ya kuwasaidia watu. Tamaa yetu sisi ni watu wafanikiwe, sio tuchukue pesa zao. Sasa tumeandaa mafuta ya kijani kwa sadaka ndogo.
Na haya mafuta ya kijani yanakwenda kuwasaidia wenye matatizo sugu. Sio wewe mwenye matatizo ya juu juu, wewe mwenye matatizo sugu. Umehangaika miaka mingi, umezunguka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, umepoteza pesa nyingi na umepoteza muda wako, lakini mambo yako pale pale. Sasa huu ni msaada mkubwa, na kama nisemavyo siku zote, tunapoandaa dawa zetu huwa tunazisomea, na tunapomaliza kuzisomea huwa kuna maelekezo maalum ambayo huwa tunayatoa. Sio alimradi kutumia dawa. Sisi tofauti sana na waganga wengine wa kienyeji. Sasa natoa maelekezo namna utakavyokwenda kuyatumia mafuta haya ya kijani. Wewe ambaye ulipata karatasi ya kulalia na umeilalia, inawezekana ikawa ni wiki mbili au wiki moja au siku kadhaa. Baada ya dua, utakapokuwa umechukua mafuta yako, hiyo karatasi uliyoilalia nenda kaichome, ichome moto. Lile jivu lake hakikisha lote unalitia kwenye mafuta ya kijani, kisha unatikisa. Usiku wakati wa kulala, chukua vifuniko vitatu vya mafuta ya kijani, weka kwenye maji ya vuguvugu, kisha koga, halafu ulale. Uone utakachokishuhudia usiku huo. Tunasema utashuhudia TV ya siri, utawaona wabaya wako na kila wanachokifanya, wamekufanyia nini, wamezika mahala gani, kwa sababu karatasi hii yenye dhikri maalum jivu lake linakwenda kuungana na mafuta ya kijani. Tumejuaje kwamba hii ni TV ya siri? Tumejuaje kwamba mtindo huu unakwenda kuwafungua watu ndoto na kuwarejeshea kumbukumbu na kuondosha zile awaridhu sihiria wa awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi na vipingamizi vya kishaitani? Tumejuaje kwamba mafuta haya yakichanganywa na jivu la hiyo karatasi yanafanya kazi? Mwanawachuoni Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema ilmu tibi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Tiba yoyote lazima ifanyiwe majaribio, iwe ni tiba ya kiasili, iwe ni tiba ya kisayansi. Tena wanasayansi huwa wanasema tunafanya experimentation, majaribio ya kisayansi. Kwa hiyo mafuta haya kwa namna ambavyo wamejaribu wanawazuoni wakubwa wakubwa walobobea katika masala ya ndoto na masala ya tiba, wanasema ukiichukua hii karatasi iliyoandikwa khairan natalaqahu au sharran natawaqahu, ukaichoma moto, jivu lake ukachanganya na mafuta haya, unakwenda kuonyeshwa TV ya siri. Lakini mbali na kuonyeshwa TV ya siri, Mwenyezi Mungu anakuondolea awaridhu sihiria, awaridhu shaitania, vipingamizi vya kichawi, vipingamizi vya kishaitani ambavyo vinazuia kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Sasa kuna baadhi ya watu wamedharau kuchukua mafuta ya kijani. Pisi zimebaki 100 tu na nimezileta hapa. Sasa wewe ambaye hautochukua na una tatizo sugu na umelalia wiki moja wiki mbili hujaona mafanikio, unatakiwa uchukue mafuta, choma hiyo karatasi uliyolalia, jivu lake changanya na mafuta ya kijani.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.